Ah, umejaribu. Umejaribu kafikishwa Dubai. Sasa wewe acha nikwambie usisikize yeta, achana na kina Shiki.
Nime,
Shiki achana nao, usiwasikize. Sasa Shiki nani anaweza chukua Shiki ampeleke Dubai? So unajua ni wivu wako nayo.
ni wivu.
Shiki na venye anang'oa.
Pia alikuwa ananitakanga, alinipigia simu kuniambia ati alikuwa ananitaka, ati tulienda na yeye Uganda, tukadozi na yeye the same bed, ati alikuwa ananitaka.
Ya, ya,
So anakuja sasa nimemwambia like we are just being friends cause mimi siendangi na wasichana akajam.
ya. Unajua venye Shiki hata akinini akiongea hata hawezi maliza sentence moja ya Kizungu kabla hajameza ulimi.
Sisi ni Fatuma Mtaka.
Sasa wewe unaweza jikompea wewe na Shiki. Shiki ule Shiki si nini ali
By the Shikia alikuwa ananitaka, imagine.
ya si unajua
Lakini mimi namuelewa, so nilisema sitampea tu energy. Niliachana tu na yeye.
ya, lakini uoni venye alidanganywa mpaka kazaa watoto watano mbio mbio. Hebu usiongee, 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 acha mimi niongee.
Alafu akauza wawili.
Acha ni mimi ndo natukana, usijaribu kuongea. Acha mimi ninyame, acha mimi alitorokwa na bwanake. Si bwanake alimtoroka kwa sababu ya nini? Ya hiyo nini? Alimdanganya aka nini? Sasa wewe ni msichana mdogo, unabishana na Shiki, mnaendana na yeye wapi? Ah, mblock mkatof kabisa. Hata ule acha nikwambie hata Shiki si type of friend unafaa kuwa unatembea na yeye. Shiki is not your type of, acha nikwambie Hannah Benta, uko class ingine. Uko class ingine. Ukijua ile class unafaa kuwa unatembea, sasa unafaa kutembea, unatembea na masamabani. Uko class yani hata acha nikwambie. Na yeye kabisa.
Kunigongea.
Eh?
Unataka kunigongea, si ndio?
Ah, ah, sikugongei nakuambia tu.
Mwiti, this girl, let me tell you about her. She's very humble, calm. She's beautiful.
Ya, si kama ule mwingine Sabrina.
Ni mrembo. Alafu ako tu ametulia.
Ya, si ya, naona hata naweza ona. Unaona Sabrina ni kierere.
Hata hana maneno mob. Mpende tu aki.
Sabrina si ni kierere ilimtoa huko. Wadhani nani ni nini? Sabrina ni kierere mingi. Angekuwa sasa hata na nini? Angekuwa ngata sasa amepelekwa na nyuki. Ah, we na we ni nini? Nisimame niende wapi? Ah, simu iko wapi? Ni sijui.
Kwani umerusha kwa Kwani umerusha kwa matako?
Si umeenda nayo. Simu yako ilikuwanga nayo hapo. Eh. Jameni. Sa jameni. Ya, sa Hannah Benta ndio nilikuwa nakwambia Sabrina. Sabrina alikierere ilifanya kanini. Yeah, anyway, enjoy baby girl. Wewe unaona? Enjoy kula, kula wasikwambie. Unakula yani wako unashdidi. Na ana nisisikie ati wewe ndo unalipa bill. Unajua nilisikia ati ni wewe ndo ulilipa flight.
Seriously.
Nikasema hey, digiota. Niache nikwambie.
Imagine siwezi hata siwezi wapulizia. Sina hata watu wanakwanga tu na wivu hii TikTok. Kama hata horse riding wakaanza hata kututusi na kutuongelesha vibaya.
Yeah, don't explain. Yeah, don't even explain to anybody.
Mimi nalipa na nini? Mimi mwenyewe hata kwa akaunti yangu sina hata 10,000.
Yeah, unaona nini sasa?
Hana ushatoa nail ilikatika nikiwa Nairobi.
You better continue eating, or otherwise I'm going to take the phone away from you.
Ilikatika nikiwa Nairobi.
Nilienda kwa kaka.
Mm. Oh, this is so sweet.
I don't love you.
Sasa kidogo tu.
Ongeza.
Kidogo tu.
Hizi ilikuwa ni tamu.
Haya haya.
Hizi ni
Mko hapa kwenu. Mwiti wapi? Wadu nini kwetu wewe Mwiti?
Ni kazi. Okay.
Unadu nini kwetu wewe Mwiti? Unadu nini kwetu? Love you too. Hauna kuanga na mbio hivi. Eh. Ati ile siku utaachwa internet itatini. Kwani ni mara ya kwanza atakuwa nimeachwa mara ya kwanza?
Yaani wanaongea ujinga. Wanaboa, imagine mtu.
Imagine. Mko na ujinga, kwani itakuwa mara ya kwanza?
Wanaandika ujinga kama huo.
Kwani tena ni mimi wa kwanza tena kuachwa? Ai? Vitu za mbona mnashughulika na maisha yangu?
Pengine kama hana akili. Is that the only thing mtu
Hata ni that is not something new. Ai? Bring more news.
anakuja kila time kwangu ni ujinga.
Ati skuta ni kwa guy. Mwiti unafanya nini kwetu? Mwiti alianza umalaya lini?
Mtu alianza kupiga umalaya lini? Wewe
Yo, niambie.
umeenda kupiga umalaya kwa nini wapi?
Mimi nimepitia huku kwenyu, niko kwa influencer napitia, nakuja.
Unaenda?
Sinakuja naenda kusalimia social influencer alafu nirudi.
Oh, kwao na kwetu ni 2 minutes.
Haya, ni sawa.
Lakini sasa si tuko na nyuki.
Ah, mko na nyuki?
Eh.
Ah, oh, ni sawa basi.
Tumetoka kufanya horse riding saa hii.
Oh, okay, ni sawa, ndapitia basi. Na si unaishi pali pasupu.
Sawa.
Ni venye siwezi kuanika kwa sababu unajua watu wanaweza kuja kukushoot huku.
Aki Mwiti usijaribu.
Haya, siwezi kuanika, watu wanaweza kushoot huku. Ndio nimeambia Leni, ndio nimeambia social influencer siwezi record.
Usijaribu, usijaribu. Aki usirekod aki woiye babes.
Haya, siwezi record. Ya, unajua vile nakupenda.
Sawa basi. Ati asha post. Aki Mwiti aki guy.
No, sijapost, enda uangalie, sijapost. Sijapost mimi nilikuwa live tu nikapitia nikawaambia hapo ndo kwa Ana nikaenda, nita nimeend live.
Sawa. Oh.
Yeah.
But hujapost ndo?
Siwezi post.
Zetu unataka aje?
Sawa.
So unajua mimi ndio nakupenda.
Nakupenda pia.
Ya, naongoje cheki kimwanaume kiende Amerika ndakam.
Eh, hakuna shida huko.
Ya, acha kiishia Amerika ndakam kukutembelea.
Ako hapa.
Oh, ako hapo guy. Ya kiana. Mimi nilikuwa dhani hayuko.
Don't show me, man.
Kwa huyo hapo next.
Haya. Haya, nitakuja kukutembelea.
Sawa basi, shinda poa.
Ah, haya, ni saa hata najua ni wapi sasa ndakam. Ndakam unipikie hizo machakula, unipikie. Ya.
Pia nikupikie spinach.
Ya, unipikie spinach, uniekee hata maji. Unajua mimi ni Mkikuyu kama wewe. Uniekee maji.
Nitakuwekea zile jug zako tatu.
Ukiniekea hata supu lita 3 mimi nakunywa tu. Unajua mimi nimezoea. Nimezoea, nimelelewa hivyo.
Eh.
Mimi si kama Sabrina.
Hata wewe mwenyewe unapikanga hivyo ama ni venye hujapata mtu akurekodi.
Ya, nikuulize Ana. Ulienda na yule mwingine, mlienda na yule dem mwingine.
Eh.
Mimi simpendi.
Je, mwingine?
Si huyo dem mwingine ati kwa familia hiyo ya watatu.
Kwani unataka babe wangu? Unajua Mwiti nakutakanga. Kwani unatakanga babe?
Huyo mwingine ako huko.
Nini umpendi?
Hapana, sasa namtaka, nakuuliza kama ako.
Eh.
Roho yangu ipendi huyo.
Eh, ako hapa.
Ah, impendi.
Nikuoneshe.
Ako wapi? Hebu nimuone. Hebu nimuone.
Wewe usituonyeshane wewe. Chana.
So amevaa uniform. Huyo mwingine si nini? Roho yangu haijisikii na yeye. Roho yangu haijisikii.
Itabidi tu umempenda Aki Mwiti juu unatupenda. Sasa utadu.
Hapana, sasa mimi wewe ndo napenda, like wewe ndo napenda kwa hiyo relationship. I wish ungekuwa peke yako ndo ningekuja hata. Wewe mwingine si roho yangu impendi jisikii. Roho yangu ijisikii na yeye kabisa.
Unataka kunigongea?
Eh?
Unataka kunigongea, si ndio?
Ah, sikugongei, nakuambia tu.
Mwiti, this girl, let me tell you about her. She's very humble, calm. She's beautiful.
Ya, si kama ule mwingine Sabrina.
Ni mrembo. Alafu ako tu ametulia.
Ya, si ya, naona hata naweza ona. Unaona Sabrina ni kierere.
Hata hana maneno mob. Mpende tu Aki.
Sabrina si ni kierere ilimtoa huko. Wadhani nani ni nini? Sabrina ni kierere mingi. Angekuwa sasa hata na nini? Angekuwa ngata sasa amepelekwa na nyuki. Ah, we na we ni nini? Nisimame niende wapi? Ah. Simu iko wapi? Mimi sijui.
Kwani umerusha kwa matako?
Si umeenda nayo.
Kwani umerusha kwa matako?
Simu yako ilikuwanga nayo hapo. Eh. Jameni. Sa jameni. Ya, sa Hannah Benta ndio nilikuwa nakwambia Sabrina. Sabrina alikierere ilifanya kanini. Yeah, anyway, enjoy baby girl. Wewe unaona? Enjoy kula, kula wasikwambie. Unakula yani wako unadidi. Na ana nisisikie ati wewe ndo unalipa bill. Unajua nilisikia ati ni wewe ndo ulilipa flight.
Seriously.
Nikasema hey, digiota. Niache nikwambie.
Imagine siwezi hata siwezi waprovia. Sina hata watu wanakuanga tu na wivu hii TikTok. Kama hata horse riding wakaanza hata kututusi na kutuongelesha vibaya.
Yeah, don't explain. Yeah, don't even explain to anybody.
Mimi nalipa na nini? Mimi mwenyewe hata kwa account yangu sina hata 10,000.
Yeah, unaona nini sasa na? Unaona mimi nilikuwa nimebakisha tu kidogo hivi nipewe kuma.
Sina shit kwa account.
Mimi si Mungu alikuwa amebakisha kidogo hivi.
Ulikuwa umeenda kula wapi?
Ningejaribu tu Mungu ani Si ni Mungu ndo alininyima nini. Acha nikwambie, unaona Samir, ningekuwa na Samir saa hii. Mimi saa hii ningekuwa na nini?
Ati Mwiti.
Ningekuwa hapo na Samir saa hii.
Ati ungekuwa na kumanga.
Si Mungu ndo alibakisha tu kidogo akaninyima.
Unajua ati hata angekuwa.
Ningekuanga saa hii. Sasa ningekuwa nashikashika Samir ndevu. Namwambia baby, niaje, let's go to Zanzibar. Baby, let's go to nini, to Morocco, to Marrakech. Hey, mimi hata sina nyuki. Tungekuanga sasa Marrakech, Morocco, vacation.
Yeye angekuwa Marake.
Ni Mungu tu. Ni Mungu alikuwa.
So sisi, thank you Dennis. So sisi hatujui kucommunicate ama
Yeah. You know, like, no, mnajua kucommunicate. So umepelekwa Dubai. Mmepelekwa Dubai, at least mmezunguka Dubai. Najua hata sijaikanyaga Dubai. Ya, umejaribu. Umejaribu kafikishwa Dubai. Sasa wewe acha nikwambie usisikize eta, achana na kina Shiki. Shiki achana nao, usiwasikize. Sasa Shiki nani anaweza chukua Shiki ampeleke Dubai? So unajua ni wivu wako nayo.
Ni wivu.
Shiki na venye anang'oa.
Pia alikuwa ananitakanga, alinipigia simu kuniambia ati alikuwa ananitaka, ati tulienda na yeye Uganda, tukadoze na yeye the same bed, ati alikuwa ananitaka.
Ya, ya,
So anakuja sasa nimemwambia like we are just being friends cause mimi siendangi na wasichana akajam.
ya. Unajua venye Shiki hata akinini akiongea hata hawezi maliza sentence moja ya Kizungu kabla hajameza ulimi.
Sisi ni Fatuma mtaa.
Sasa wewe unaweza jikompea wewe na Shiki. Shiki ule Shiki si nini ali
By the way, Shikia alikuwa ananitaka imagine.
ya si unajua
Lakini mimi namuelewa, so nilisema sitampea tu energy. Niliachana tu na yeye.
ya, lakini uoni venye alidanganywa mpaka kazaa watoto watano mbio mbio. Hebu usiongee, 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 acha mimi niongee.
Alafu akauza wawili.
Acha ni mimi ndo natukana, usijaribu kuongea. Acha mimi ninyame, acha mimi alitorokwa na bwanake. Si bwanake alimtoroka kwa sababu ya nini? Ya hiyo nini? Alimdanganya aka nini? Sasa wewe ni msichana mdogo, unabishana na Shiki, mnaendana na yeye wapi? Ah, mblock mkatof kabisa. Hata ule, acha nikwambie, hata Shiki si type of friend unafaa kuwa unatembea na yeye. Shiki is not your type of, acha nikwambie Hannah Benta, uko class ingine. Uko class ingine. Ukijua ile class unafaa kuwa unatembea, sasa unafaa kutembea, unatembea na masamabani. Uko class yani hata acha nikwambie. Huyo anatembea vijana wa huko Murang'a. Huko Murang'a ndo anazungukanga. Kwani acha nikwambie, unaona ule mzee alikuja na yeye kwa birthday yako?
Si nilikuwa ni yeye, nikawapigia pamoja.
Unaona
Unajua sikuwa nimeita huyo mzee, nilishtukia mtu kwa like, huyu mzee ametoka wapi?
unaona ule mzee si anakaa wale wa vijana wa huko Murang'a wale wanavanga kofia standi.
Huyo ni house boy. Bebu wake sio huyo.
Yeah.
Bebu wake ni yule mwenye anaekanga ka emoji.
Oh, anamfichanga kwa kaemoji.
Bebu wake I think ana turn maybe 70.
Yeah, hata niko na Suzi hapa. Salimia Suzi.
Two,
Mambo mama.
kwa guy huyu ni Suzi mwenye wa Nakuru.
Hey.
Ipe Mwiti Suzi atakurekod.
Mimi ni hatari bwana. Ana mimi
Suzi usipe Mwiti
lazima
Eh, siwezi.
yeah.
atakurekod.
Yeah.
Siwezi.
Ukusho, kwa hivyo unipei. Kwa hivyo nakuja nini? Kwa hivyo unipei, si ndio?
Siwezi.
Unipei, si ndio?
Kupei.
Toka hapa.
Awe mwitie Bukoma.
Toka hapa, acha nipe dakika moja. Kwa hivyo utanipea nguo. Kwa hivyo ananichezea na venye anashinda akinipigia.
Mwiti omba vizuri, wacha kuomba na hasira, omba tunajua ashakupea.
Ya hawezi. Nakwambia hiyo CX5 akona CX5 kali. Uliona?
27. Yes, tulienda kununua na yeye.
Ati 2017 ama 2020, alinidanganya 2020.
Tulienda kununua na yeye.
Ah, kumbe ni 2017. Ah, mlinichocha na nini? Mlio Suzi alinichocha. Hebu kwanza nipige. Aliniambia ni 2020. Ona sasa aibu. Ona aibu. Alinidanganya.
Mwiti hakuna mtu alikudanganya kwenda huko.
Alinidanganya ni 2020.
Sisi tulikuwa tumeenda kubuy na Sue.
Ya, sieno alinidanganya ati ni 2020 ndo nitishike. Ati alinunua, ati aliniambia ati mimi hii nimenunua 4.6.
But alinunua cash. Hiyo nayo alinunua cash.
Ya, alidanganya ati nimenunua 4.6. Mimi unaiona hii nimenunua 4.6. Nikamwambia si ungenunua Mercedes.
Unanunua CX-5 na 4.6.
Guys, surely akimwitia ungemwambia hivyo surely. But CX-5 inakanga poa.
Eh, ya iko fiti, like nimependa interior yake ndani. Eh, nitokee na wewe hapa.
Mbona huku chukuanga CX-5? Ulikuwa unataka mingi
Yeah. Yeah, sasa ndo nakwambia interior yake nilipenda hiyo gari. Hizi nini unakula?
Mbona huku chukuanga
Hizi ni manini unakula? Zinakaa za green. Hii nyama imeiva hata.
hii ni
Eh, matajiri mko na mambo. Hii nyama imeiva. Hii nyama iko red hivi. Si wangekuuzia tu ng'ombe mara moja. Juu sasa what is this? Wangekuletea mbichi mara moja. Eh, matajiri mko na mambo kweli. Eh, kukosa pesa kweli inanifanya ni avoid vitu mingi. What are this? Wangekunini, wangekuuzia nyama mbichi mara moja, ng'ombe mzima. Uende ukakule mara moja. Because what are this? Kukosa pesa imenisaidia, nimeavoid vitu mob sana. Sasa hii ni nyama inakaa nyeusi nje, nyeupe iko red ndani. Sasa what are this? Unakula? Hizi ni nini ana? Eh? Mimi nakwambia kukosa pesa imeniokoa kwa vitu mingi sana. Yeah.
si twende vake moja na wewe Mwitini, beba atanipea ruhusa.
Eh, mimi naenda Samira na venye kumrafu. Venye upo nako kumrafu.
Mraa
Eh. Eh, kumrafu, si ndio anakuvuruta vuruta kumrafu akilewa. Eh, huyo anaweza nipiga. Ako alikuwa anakwambia Pep, unajua mimi si RPO.
hawezi.
Pep, unajua mimi si RPO. Mimi ningesema we hapana.
Si mraa, twende. Twende, yes, twende, si ndio?
Ya tunaenda vacation wapi?
Unataka wapi?
Sumuulize.
Daddy, nataka twende wapi?
Kuna mtu anajiita Kaswende ana aki nyinyi. Mtu anajiita Kaswende ana.
Achana na Kaswende Family.
Ni mko na mambo aki nyinyi kageni. Mbona mnasema, mbona mnajiita Kaswende ana? Mwingine anajiita Kaswende family. Guys, aki nyinyi.
Ni Kaswende Family United.
Ya, mbona mnajiita Kaswende family? Sio ni suda ya nani? Hiyo ni suda ya Tifdoli. Tunajua ni hiyo ni guy. Ni suda ya Tifdoli. Anajiita Kaswende.
Guy.
Eh. Eh, ajua hataki kuonekana kwa huku. Ya, sasa wewe daddy, awa daddy. Hebu nipe mpe simu nimuongeleshe. Awa daddy, daddy yo.
Ongea.
Mpe simu nimuongeleshe. Najua hataki kuniongelesha.
Ndio huyo anakuongelesha.
Si mpe simu nione sura.
16 Pro Max.
Mpe simu nione sura.
Hiyo ndio sura.
Anataka.
Mpe simu. Eh, ubake ako na attitude.
Hana nguo.
Ako nayo, sasa amevaa nini? Duvet. Nitoka duvet amenaitwa.
Guy, ati duvet.
Mnaitaka aje ile hoteli? Yaani duvet ama ni nini hiyo? Yenye mtu anajifunikaga nayo.
Inaitwa robe.
Anajifunika. Aya, boss, yeah, ni robe, ya amevaa robe. Amevaa robe, mpe nione. Simsongeshe nione. Yeah.
Labda
Hataki kuonekana. Daddy, daddy unatupeleka wapi next? Daddy unatupeleka wapi? Nataka kunini, nataka kukua join. Daddy, where next?
anasema tuende Malindi ama Diani.
Ya Malindi, hata nilikuwa nakumwambia Kilifi, twende Malindi huko Watamu. Daddy, ama lazima nikupe daddy. Yo, daddy sitakupea mimi sina we. We daddy. Daddy mimi sita. We daddy.
Kwa wazimu. Hata nikwambie the funny thing with Mwiti.
Eh, daddy, daddy
Una one on one. One on one.
asiniombe mimi. Eh, hapo sina.
Hata hawezi kuambia hata ile, hata hai hawezi kuambia. Upatane hivi.
Yeah, daddy, so umesema wapi? Kilifi or Watamu, daddy? I will join.
Watamu.
Matamu.
Eh, tunaweza enda Watamu.
Yeah, okay daddy, okay daddy. So Anna, you have my number, utani text to date, alafu niambie ni lini tunaenda. Me, I am free anytime daddy. I am free.
Mimi ni kijana mzuri, hata siongeangi na watu, hata nikiukia na mimi utashangaa kama huu ni Mwiti. Utashangaa kama huu ni ule Mwiti unaosikia unaonanga TikTok. Nakwanga kijana mzuri, nimenyamaza. Nimenyamaza dadi. Dadi hata ukinishautia hivi naingia chini ya meza. Mimi hata naweza lia ukinishautia face to face. Ulize ana. Aya, mimi ukinishautia tu hivi nalia, natoa machozi. Nakwambia mbona amenishautia?
Unajua nilikuwa hivyo.
Yeah.
Tuliendanga Garden City.
Huyo ni Mumeru.
Ukweli.
Huyo ni Mumeru
Aya,
Hapana baby.
tu.
uliza ana, niko serious.
Unaona? Tuliendanga, acha ni kwa tuliendanga Garden City kumeet. Alikuwa anaitwa aje?
Ayeko, Anayeko.
Anayeko. Mimi, yeye na Chris na sijui nani mwingine.
Yeah.
Do you know Mwiti hata kukula hakuwa anakula.
Yeah, naogopa.
Anakaanga ilikaa yenye imemwagiliwa maji.
Yeah.
Amechange siku hizi. Imagine ako hivyo.
No, niko hivyo dadi, imagine.
Wacha akasirike ndio muone, ama akunywe pombe ndio muone.
Anakunywanga.
Mwiti unakunywanga sijui sana.
Hapana, sitakunywa. Sitakunywa, mimi hata sikunywi. No, sitakunywa.
Alipasuanga choo.
Ndio maana choo ama
Alinunua choo Brian.
Wewe, historia ya kupasua choo dadi, historia ya kupasua choo hata mimi nilipasuliwa macho. Unajua sioni vizuri. Kwa hiyo macho nilipasuliwa. Unajua hata niko na bahati sikupata huyo mwenye kupasua choo, ningempasua pia mimi kichwa.
Basi
Ako na bahati sana hata sikumpata kwa nyumba. Yeah. Yeah.
sasa ungekuwa kamiti tunakuletea chakula huku.
Sasa ningekuwa kamiti ana bahati sikumpata dadi. Dadi hiyo ilikuwa hasira. Hiyo hasira unajua pia mimi nilipasuliwa macho. Sasa hata afadhali nilimpasua choo, nilipasua choo. Si hata mimi nimepasuliwa macho. Unaona dadi? Dadi hata hiyo hasira hata wewe ungepasuliwa ungesikiaje dadi?
Kuita.
Dadi hata ungepasuliwa hivyo ungesikia aje? Si unge revenge? Yeah. Okay guys, I am the fourth member of this family, of the Kaswende family. Guys, tunaenda na Kaswende family Watamu very very soon. Me and the Kaswende family tunaenda Watamu very very soon. Very very soon guys. Another tea loaded. Guys, itabidi mmenizoea. Guys, unajua nini ana? Unajua nimejua Daddy for 3 years now. Daddy.
Hiyo nao ni kweli.
Nimemjua for 3 years. Nimejua huyo daddy for 3 years. For 3 years now. Mimi Captain Samir alikuwa anakuja live yangu, hata alikuwa hiyo time alikuwanga level 18. Alikuwanga level 18. Sasa ndo nilikuwa namwambia Samir, hata nilimjua tukiwa na Chira. Tukiwa na Chira hiyo hizo.
Hata kuna time ashainitandika tukicheza mimi na wewe ashainitandika. Tukicheza mimi
Sasa unakumbuka ya. So mimi na daddy tumejuana for too long. Sisi ni marafiki, hatuwezi kosana hata tukimeet. Mimi na huyo. Kwani nadhani anasemanga ati mwachana na Mwiti ni rafiki, hata nikimchamba aje amenizoea. Hata nikimcharaza hawezi, huyo hawezi hata ashughulika na mimi kwa sababu anajua nimemzoea, hawezi kaa kwa roho. Tumezoeana, nimemchamba kuanzia kitambo. Kitambo hata kabla ajulikane TikTok, kabla hata ajulikane na wewe. Nilikuwa namcharaza, namwambia huwezi nirushia money gun. Ananirushia. Yeah, so tunaenda when?
Next week Tuesday.
On Tuesday.
Monday.
Okay.
No, Monday Mwiti.
Yeah, hebu piga Suzia nikunjie manguo. Piga Suzia nikunjie manguo. Nimeacha manguo zangu.
Na si mlikuwa na Suzi.
Yeah, like ameenda, nimemfukuza ameenda kwa nini kwa gari yake. Nimemfukuza sasa amesema anipei.
Sure, kwani mko Nakuru ama?
Yeah, niko Nakuru.
Aki mbona umemfukuza muite?
Sasa sienda ananiambia nipei. Sasa hiyo ni nini ananiambia mbele ya watu? Si hata wewe dadi alikuwa nini? Alikuambia utanipea ama unipei ama urudi huko pe umetoka.
Sikupei.
Ah, kata hiyo, enda huko. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Yeah. Wacha ashikwe kabisa, afungiwe. Mimi hata usiniambie mambo ya Cindy. Unajua Cindy ati alikataa kunipandisha. Ati unajua Kims alikuja akanirushia. Unajua Kims ule beshte yangu, ule beshte yako pia.
Oh namjua kuna siku alikuja alinitumia hii gift ya 15K, gift mpya inaitwa nini?
Sasa alinirushia Simba. Ya hiyo sasa huyo anapendanga hiyo sasa kutuma hiyo.
Alikuja kama samaki hiyo.
Ya, wewe toa hiyo forward yako hapo. Ya, so nili no. No.
Ya.
Sasa Kims alinitumia Simba. Unajua Cindy alikataa kunipandisha live yake ati juu Kims, ati anasema ati Kims ni gifter wake nilimuiba. Sasa mimi nikashangaa kwani Ana giftingi kila mtu.
Kims ana giftingi kila mtu.
Sasa mimi alinipata kama nachapwa na Pudi na Simba tatu.
Akipata kwanza anakugift, hakuna atakuja anipate anigift, aende ampate amgift, apate Nyakwar amgift.
Yeah. Ya sasa hiyo siku nilikuwa nimechapwa na Pudi games karibu 9. Sasa kaamua atuache tuchukue hizo streak. Sasa hiyo ndio Cindy alikataa kunipandisha. Akakataa kunipandisha kwa live yake ati namuibia gifters ndo ako nayo. Huyo dema hata cha ashikwe, hata simpe. Nikwambia unaona nini? Unajua nilikuwanga na nyonga na Cindy. Mimi ndo nilikuwanga client wa kwanza wa Cindy. Cindy hata alikuwa ananiambia nimpe 500 niende kwake. Si alikuwa ananiambia nimpe 500 niende kwake. Alikuwa anauza 500 punch. Punch umeshateka Cindy. Sasa nilikuwa namtumia punch leo anakula.
Si alisema wewe ndio uliharibu biashara yake Mwiti.
Si ndo mimi ndo nilimwanika, kwa nikwambia kwa nini nilimwanika.
Wewe ndio uliharibu biashara yake.
Sasa unajua Cindy alikuwa kwa live anasema tumtumie 300 tuende live. Tuende live live. So mimi namtumia 300 ana ignore calls zangu. Sasa kesho nakuja namtumia 300 ana ignore calls zangu. Kesho natumia 300 ana ignore calls zangu. Hatuendi live na yeye. Sasa kwa hivyo alikuwa anakula 300 300 zangu. Sasa kuna siku sasa alishika. Akaenda na kuambia, alipenduka, niliona amependuka hivi kwa kitanda. Akaingiza nini? Chupwi. Akasusu Akasusu, nikamuuliza unasusu kwa kitanda, na akajua ni mimi na mrekod. Nikamuuliza Cindy, unasusu kwa kitanda ama nini? Si umeanza tu saa hii. Ameanza hata dakika 2 hazijaisha. Kwani unakojoa kwa kitanda? Ndo akajua ni mimi. Akajua ni mimi.
Hana pole.
Si akajua ni mimi, akakata simu mbio.
Like,
Lakini si nilikuwa nimeshamrecord.
hapo amejua
Na nikapost Twitter na Telegram. Ya sikatai, ni mimi kweli nilipost Twitter na Telegram. Ya ni mimi. Ya Suzy.
kama ulimharibia job baki.
Ya ni mimi, siwezi kataa nilimpost, nikamharibia job. Ya baby girl, kwani ukuli? Ama upendi hizo chakula?
Nimeshiba.
Upendi hizo chakula za nini? But nyama inakaa mbichi. Haikai imeiva. Inakaa mbichi. Hii si imewekwa kwa nyama kwa nini?
Nilikuwa nimekula nini?
Ya.
Breakfast four.
Ah, wewe hata unaweza wacha mtu wako si analipa. Ah, wewe usikule hata. Si wewe unalipa, si ni mtu wako analipa. Usijali, wacha ukitaka itisha hata ingine uache. Kwani iko dini? Kwani anakumumunya bure? Anakumumunya. Ai. Kula, kula ushibe nini nini? Kwani unaogopa nini? Usiogope. Usiogope sana, unampea pia wewe. Si pia unampea. Lakini asijaribu kukutusi akifika Amerika. Ajaribu kutusi akifika Amerika. Ndio tukuje Amerika, tutakuja tutahaya helicopter mpaka Amerika. So unajua mwanaume venye anakutusingi akifika Amerika, ajaribu this time. This time mashemeji tuko wengi. Mashemeji tuko wengi kukutetea. Ajaribu tu hivi. Akutusi akifika Amerika. Huyo mwanaume ako na matusi kalikali. Ako na matusi kalikali nakwambia. Ile mshikaki. Ile mshikaki.
Mwiti mbona unakula mshikaki?
No, aki bwana mshikaki hapo hapo. Okay, haya, ni sawa. Okay.
Hebu muoneshe
Haya. Haya, okay. Na acha nisichobe.
So Monday tunaenda.
Ya, Monday tutaenda. Kwa nini tusiende?
Hapo ni wapi? Alikuwa wapi? Mwiti hapa ni wapi?
Wapi hapo? Si nakwambia nimeletwa huku na Suzy. Si nimeletwa huku na Suzy.
Wow.
Upajui hapo? Ni Suzy amenileta.
Sipajui.
Ni karibu na kwako na wewe.
Mwambie opposite.
Ni opposite na kwako.
Wait. Unajua ni home hapa.
Unapajua.
Siuangalie ndio hiyo building yetu hapo next utaiona hapo.
Ah. Ni Suzy amenileta hapo. Amenileta hapo lunch. Suzy, acha nikwambie udema kona roho poa. Unaona hata ile story yao na Wamoyo.
Tani.
Hata nimeanza kudhani ni Wamoyo alikuwa na shida. Suzy kuna roho fiti.
Wakiongea vizuri, imagine wanaweza kuwa familia moja, waelewane.
Mimi niliwaambia cause at the end of the day wote ni mabeshte na wame like moyo wako na mtoto wa babake.
Yeah.
Nilimwambia tu akae chini nyuma ya tent waongee, na hata wakiongea si lazima wakuje watuambie online wako poa, si lazima tujue hata wako poa.
Wae huku TikTok, isikuwe huku TikTok. Unajua at the end of the day, at the end of the day ni mtoto ni wao.
Hivyo ndo nilimwambia
At the end of the day hata akitukana mama aje, mtoto ni wao.
wewe waongee nyuma ya tent.
Yani anti yake ndo hata ndo namwambia hapa saa hii, ndo nimeshinda nikimwambia ako na roho fiti, ako na roho poa sana huyo dem. Ni venye tu like tu ni pressure za TikTok.
I think wote wako na kiburi.
Yeah, hakuna mtu anataka kuinama kuna mia mwingine.
Eh, wote wako na kiburi.
Yeah. Yeah, anyway, acha sasa chama acha mimi nishuke nikule. Yeah,
Nenda
unajua na date nani?
eh?
Unajua Suzia na date nani?
Nani?
Ah, ndakwambia nyuma ya tent. Ndakwambia nyuma ya tent. Wana date, uski wana move in together.
Na nani?
Si ule nani? Ule Miru mwenye anaongea, ule mwenye anaongeanga nini? Ah. Nitakwambia
Utaniambia?
wananichapa, ya ni sawa. Nitakwambia nyuma ya tent.
Sawa.
Nitakwambia ule mtu Suzia na date nyuma ya tent.
Hebu niambie nyuma ya tent.
Wananichapa, wananichapa. Haya, nitakucall. Yeah, but
Alafu kama mko na yeye muulize.
yeah.
Sijui kama ataelewa nikimuongelesha.
Yeah, muulize, niulize.
Tu
Yeah. Yeah.
tu mwambie akwambie Kaisa nitaongea aje isieleweke.
Yeah.
Ah, mwambie nitamtext. Nikiongea hapa live watu watashikanisha.
Ah, okay, ni sawa, ni sawa basi. Hata hataki kuonekana, achana na yeye. Amesema hataki kuonekana.
Sawa.
Haya, ni sawa. Haya, ni sawa basi.
Tuonane Monday.
Haya, tuonane Monday. Nitakuja Monday. Nitakuja tupange.
Sawa basi, shinda poa.
Haya, ambia Captain Samira asiniogope.
Ukuje.
Mimi hata ngumi anaweza nipiga hata nikiwa akiwa huko. Mimi nakaka kama kuku imenyesha. Mimi hata akiniona atashangaa. Anashangaa kama ni ule mwiti anaongeanga hivi kwa TikTok.
Usimuti.
Samir hata nikikuja huko na nyamaza nakaa kwa kona yangu, mimi nashughulika na maisha yangu. Yeah, maybe nikuchambie after umefika USA. Ndo naweza kuchambia huko.
Atakuchamba. Atakuchamba ukifika.
Ndo naweza kuchamba after umefika USA. Yeah, usijali about me.
Ana take notes akiwa amenyamaza.
Yeah.
Ukisharudi US, video itakuwa ataanza hivi.
Yeah, don't yeah.
We! Unajua sasa karibu. Sasa na we!
Yeah. Yeah. So daddy,
Alafu ambie watu vitu hata like yani atatafuta tu kitu na atafanya video.
Eh.
But ni poa, is a good friend.
daddy, our daddy, our daddy. Sasa tutapatana Monday, our daddy, okay?
Monday, Monday, Monday.
Okay, our daddy. Sawa daddy. Haya, acha mimi nishuke nikule juu ananiongoja. Unajua mimi ndo nawaeka hapa. Wacha nishuke nikule, alafu ya ndo tuende sasa, tuanze tuende nini?
Sawa basi.